Tuelekee mkoani Ruvuma ambapo mkuu wa mkoa huo Dr. Bilinithi Mahenge ameunda kamati ya kunusuru wananchi wa wilaya ya Tunduru kuuawa na tembo na fisi. Mkuu huyo wa mkoa wa Ruvuma amesema jumla ya watu 7 wameshauawa kuanzia mwezi Januari mpaka Julai mwaka huu wilayani humo, 4 wakiuawa na tembo na 3 wakiuawa na fisi. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Noela Njawa kutoka Tunduru.
Mnapoteza wapendwa wenu kupitia wanyama wetu ambao tunao. Poleni sana.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara katika kijiji cha Kalulu wilayani Tunduru, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Bilinithi Mahenge amesema amefanya ziara kufuatia watu hao 7 kuuawa na wanyama wilayani humo.
Ziara yangu yote sehemu kubwa nimekuja ili tuongee swala la tembo. Nimekuja ili niwape pole kwamba serikali yenu ipo inajua kinachotokea huko na hatua madhubuti zinachukuliwa ili swala hili siendelee.
Dr. Mahenge amesema hatua hizo ni kuunda kamati hiyo ya watu 9 kutoka idara mbalimbali ikiwa ni pamoja na wanyamapori, maliasili, ardhi na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tunduru na mkoa wa Ruvuma.
Tumeweka mkakati wa kuona kwamba sasa vikundi vyetu vyote vya mkoa wa Ruvuma vilivyopo hapa mkoani vinafanya kazi kwa ushirikiano, kwa sababu tuna vikosi vingi, lakini kila kikosi kinafanya kazi kwa wakati wake. Matokeo ni kwamba vinashindwa kwenda sehemu moja na kushambulia kwa wakati mmoja. Tumeweka mkakati wa kuona kwamba idadi ya askari inaongezeka. Tumeweka mkakati wa kuona kwamba wale wataalamu wanakuwepo kwenye vijiji kwa ajili ya kuwa karibu na wananchi na kutoa taarifa.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Tunduru wamemweleza mkuu wa mkoa matatizo yao.
Kitu kikubwa kabisa, mkuu wa mkoa, tafadhali tafadhali, ufugaji wa tembo, kupiga bunduki za hewa zimeshindikana. Tembo wanamaliza mazao ya watu na kuingia kuua na watu wenyewe.
Mali haya ya tembo yanatudhuru sisi.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Bilinithi Mahenge na kamanda wa polisi wa mkoa, kamishna msaidizi wa polisi Gemini Mushi wamewaeleza wananchi wa wilaya ya Tunduru kuwa waheshimu matumizi ya ardhi ili kuepusha wanyama kushambulia na kuua watu.
Tumeweka mkakati wa kuona kwamba wale wanaofuga ndani ya hifadhi wanaondolewa. Kwa tusaidiane kuona kwamba wanaofuga kule ndani wanatoka, ili tembo asihangaike na malisho yake abaki kule kule kwenye nini? Kwenye hifadhi.
Binadamu kuamua kuwa wakaidi na kuona kwamba waishi kwenye yale maeneo ambayo ni mapito, yani njia za wanyama au ni sehemu wanazoishi wanyama. Mnyama hana akili. Sisi ndio tunaotambua kwamba hapa tulipo tunastahili kuwepo au hatustahili kuwepo.
Kuundwa kwa kamati ya kukabiliana na matukio ya wananchi wa wilaya ya Tunduru ya kuuawa na tembo na fisi ni moja ya suluhisho la tatizo. Nikiripoti kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Noela Njawa wa TBC.